Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu Torati na manabii vilikuja kwa ajili ya kuweka ustaarabu juu ya vitu alivyovifanya ambayo Mungu amekupatia, lakini haigarantia kwamba yeye Mungu atakuwepo na wewe. Na anakupa na sheria kabisa ya kwamba hey, Joshua, uwe nini? Uwe mwangalifu, uwe hodari kuyatunza maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati hii. Maana tena anamwambia hivi, usiyaache kwenda upande mkono wako wa kuume wala kwenda mkono wako wa kushoto, bali uyatafakari usiku na mchana, ndipo utakapoifanikisha njia yako katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Utaifanikisha njia yako katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Haisemi ndipo utakapofanyika mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tusichanganye haya mambo. Tungelikuwa tunajifunza, tutakuja kufika huko. Tungelikuwa tunajifunza juu ya Agano Jipya na Agano la Kale, maagano mawili yana tofauti gani, ningewafafanulia. Tusichanganye maagano. Ukiyachanganya maagano, Mungu anaanza kukuona wewe ni hybrid. Hivyo hivyo hybrid. Ng'ombe wa maziwa si ng'ombe wa maziwa, punda si punda, ataanza kukuona hivyo. Lakini sizungumzi juu ya maagano. Nazungumza juu ya fundisho mama hili, fundisho la uzima wa milele ambalo makanisani limepotea. Watu wanajifunza vitu vingine. Tumeliacha mapema mno lile fundisho la uzima. Sasa naomba unisikilize kwa makini, kwa makini sana, kwa sababu kuna mafundisho mengi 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 mno ambayo yamepelekwa kama ndio imani katika makanisa, lakini hayajachipuka au hayajamea yakaota mizizi yake kutoka kwenye fundisho la uzima wa milele. Na ndio maana yanapotosha watu. Sasa mafundisho yako mengi. Kuna mafundisho ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya siku za mwisho yanawatengeneza watu kujua kuna siku za mwisho, lakini hayana tija yoyote kukuandaa ustahili katika hiyo siku ya mwisho. Yaani ndiyo ni fundisho la siku za mwisho, lakini wewe ambayo siku ya mwisho inakukuta hunufaiki chochote, badala yake unaisubiria ghadhabu ya Mungu ya kutisha. Sasa sungeachana na fundisho la siku za mwisho ushughulikie wewe. Unanielewa ninachozungumza? Unapoongelea habari za kujua mambo ya siku za mwisho, kujua namba 666, kujua sijui mpinga Kristo, watu wanajua. Sasa hivi kuna fundisho lingine limeingizwa kwa siri ndani ya kanisa linaitwa fundisho la Freemason. Watu wanataka kujua Freemason, wanataka kujua vitu kama hivyo. Ukishavijua vikishaingia ndani yako, kumbuka nilichokuwa nakwambia wiki iliyopita, ujuzi wa mema na mabaya, maarifa ya mema na mabaya ndio dhambi.
ambayo ikikaa ndani ya mtu inamfundisha mwanadamu ndani yake kila namna ya kutamani. I wish, natamani ningelikuwa tunachambua kitabu cha Mwanzo tu, lakini kwa sababu ndio ninaanza, tutakuja kufika huko. Hii shule ni shule kubwa, ni shule kubwa, ni shule inayobadilisha fikra, inabadilisha muundo wa akili yako, ni shule inayobadilisha mfumo wa nia yako. Kila fikra imtii Kristo. Nisikilize, naomba unisikilize kwa makini.